Hapa tunasema mume ana wajibu wa kumtunza mke kwa malazi, mavazi na chakula kulingana na kipato chake. Tuzingatie hapa, kulingana na kipato chake. Lakini pia wajibu huu wa mume kumtunza mke unaweza ukahamia kwa mke, yaani unaweza ukageuka ikawa ni jukumu la mke kumtunza mume wake kwa kumpatia vitu hivyo, kama mume wake atakuwa anashindwa kutimiza kwa sababu za msingi kama vile ugonjwa. Umenielewa? Kwamba mume anatakiwa amtunze mke wake kwa mavazi, malazi na chakula. Hii ni kwa kulingana na kipato chake. Lakini pia huu wajibu unaweza ukahamia kwa mke kama inatokea kuna mazingira ya ugonjwa. Huo ni mfano. Lakini wajibu mwingine na haki ni kumiliki mali. Hapa nasema mume na mke wana haki ya kumiliki mali kwa pamoja au kila mmoja ndani ya ndoa anaweza akamiliki mali yake mwenyewe. Tarudia, kumiliki mali. Tunasema mume na mke wana haki ya kumiliki mali kwa pamoja kama wanandoa, au kila mmoja anaweza akamiliki mali yake akiwa ndani ya ndoa humo humo. Alafu kipengele kingine nini, pointi nyingine ya tatu hapa ni dhana ya mkopo. Dhana ya mkopo. Mkopo, kukopa kwa maana halisi ya kukopa. Nasema mke ana haki ya kukopa kwa jina la mume wake au kuuza vitu vya mume wake kwa malengo ya kuipatia familia yake mahitaji. Hii ikiwa ni pamoja na gharama za chakula, mavazi na shule. Sio uuze ukatoe mchango wa harusi. Kwa mahitaji yale ya muhimu, kama kuna mali zipo, mume hahudumii, lakini kuna vitu vipo au kuna sehemu ya kukopa. Mke anaweza akaenda kukopa dukani, akakopa, labda naomba nikopeshwe mchele kilo 10 kwa jina la mume wake kwa lengo la kuihudumia familia. Au kama anashindwa kukopa sehemu, lakini kuna kitu ambacho kinaweza kikauzwa, kwa mfano labda kuna mbuzi au kuna kuku, mtoto hana ada ya shule, mbuzi yupo wa baba, mtoto yupo nyumbani, baba hajaweza kulipa au pengine amesafiri ameenda mbali, hawezi kuhudumia kwa wakati ule, lakini kuna vitu vya kumwezesha yule mama kuihudumia familia, ingawaje sio vya kwake yeye mwenyewe, basi mke anaweza akavitumia vitu hivyo kwa kuihudumia familia. Mmenielewa vizuri hapo? Mambo matatu ya msingi sema ni matunzo, kumiliki mali na dhana ya mkopo. Kwa hiyo unapokopa au kuuza kitu cha mwenza lazima kuwepo na sababu za msingi, na sababu hizo zinaweza kuwa ni chakula, mavazi na gharama za shule kwa watoto, kama wanandoa wamebarikiwa kuwa na watoto. Sijui kama kuna mwingine mwenye cha kujazia.
Na ni haki yake kuitunza familia kulingana na kipato chake. Sasa hapa ndo huwa tunafika, kwa sababu inafika mahali hapa sasa tunapishana. Mwanaume akiona mwanamke anajishughulisha na ujasiriamali, anamwachia jukumu mwanamke. Tena unaambia wewe sasa hivi wewe ndo tajiri kwenye familia, tutunze. Na wakati kwani wewe mwanamke akifanya biashara na wewe ukafanya biashara, si mnaongeza kipato, si mnarahisisha maisha. Lakini sasa sisi wajibu wetu ni kutunza. Lakini tukiona mwanamke anainuka, mwanaume anakaa pembeni, si ndio? Kwa hiyo anakuwa amekwepa nini? Majukumu. Na ndio maana watu tunawaambia kwamba mkiona wanaume wanalewa, anaamka anaenda kulewa pombe, anaenda kufanya nini, huyu amekwepa majukumu.
Amemwachia mwanamke majukumu, na mwanamke hawezi akaacha kwa sababu kuna watoto, ni lazima achukue nafasi ya nani? Ya mwanaume. Ndio maana kwamba ila sheria yenyewe inasema kama mwanaume ameshindwa labda kwa ugonjwa, si ndio? Kwa sababu kuna magonjwa anaweza akaugua akawa akalemaa, kwa hiyo hataweza kujishughulisha na shughuli za kipato. Lakini je, wa sasa hivi ambao wanaachia majukumu yote wanaachia wanawake, wao wana shida gani? Kwa hiyo wamekwepa nini? Majukumu yao. Kwa hiyo tuwakumbushe kwamba sheria ya ndoa inamtambua yeye ndo mtunzaji mkuu wa nini? Wa familia. Lakini kutunza familia haimzuii mwanamke naye kujishughulisha na nini? Na shughuli za kuingiza kipato. Kwanza mkishirikiana ndo maisha yanaenda vizuri kuliko mtu mmoja, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi. Wanaume tunaweza kweli kutunza, kuhudumia? Ndio maana familia nyingi zinateseka kwa sababu ameachwa, lakini mwanamke naye akipewa nafasi anaweza akasaidia. Tuje kwenye swala la kumiliki mali. Hapa ndo huwa kuna shida, si ndio? Mali ipi ni ya familia, mali ipi ni ya mwanaume, mali ipi ni ya mwanamke? Sasa kulingana na sheria ya ndoa yenyewe inatuambia hivi, mali ambayo mwanamke ameolewa akaikuta kwa mwanaume, ile mali inaitwa ni mali ya familia, sawa? Ila mali ambayo mwanamke ameolewa akiwa tayari anaimiliki, hiyo mali bado inabaki kuwa mali ya mwanamke, mwanaume hagusi. Ukimuoa mwalimu kabla hajaolewa, aliajiriwa akafanya kazi, akanunua uwanja, akajenga nyumba, akanunua gari, umekuja umekutana naye, hasa unamuoa, zile mali zote ni zake. Ila wewe amekuja kwa mwalimu mwenzake, amekukuta una nyumba, amekukuta una gari. Hiyo nyumba na hiyo gari na mashamba yote ni mali yenu pamoja. Yaani wewe mwanaume na mke wako ni mali yenu, na huna uwezo wa kuuza gari bila ruhusa ya huyu mwanamke ambaye amekukuta na hilo gari. Sheria ndio inavyosema hivyo, kwa sababu hii sheria sijui iangalie ile mwanaume ni kichwa cha familia, kwa hiyo majukumu yote wewe unayaweza, lakini upande wa mwanamke ile ni mali yake kama ilivyo, huwezi kuigusa. Anaweza akauza, anaweza akapangisha na pesa akawa anachukua, basi itategemeana na busara zake. Anaweza kuleta kwenye familia kushirikisha au atafanyia mambo yake. Ndio maana hasa migogoro mingi inakuja kwenye hizo mali hizo. Talaka zote zinataka mwanaume kwamba mmechuma, mmefikia mwisho, vurugu inaanza ili mgawane mali. Sasa wanaume wengine wanasema ulikuja na mali hapo, ulikuja na kiwanja. Sheria haitambui. Ndio maana kwamba ukishaolewa pale mali zote na wewe unahusika. Baadaye tutaangalia mbele kwenye sheria ya mirathi ambayo utaona kwamba ni kweli anamiliki, kwa sababu akitoka yule mwanaume akitoka, ile mali yake yote anatakiwa imiliki mwanamke, mke wake ndo anaimiliki. Hakuna cha shemeji, sijui kaka, sijui baba au mama eti ndo wachukue hiyo mali. Hapana, hiyo mali inakuwa ni ya familia tu, ambayo hiyo familia ni baba, mama na watoto wao, wala hatumtaji kaka yake wala mama yake. Sawa. Dhana ya mkopo pia vile vile migogoro iko hapo mingi sana. Anakopa tena, mwanamke anakopa mkopo, mwanaume hajui. Rejesho sasa likikosekana, braki wanakuja nyumbani, anakuja kuchukua mali. Mali mwanaume anashika panga, kimbiza. Mliniona mimi nashuhudia hapo. Wewe sheria inasema ni haki ya mwana. Ina maana mwanamke mpaka aende kukopa, kuna sehemu ameona kuna nini, kuna vuja, anataka azibe. Kama wewe umemwachia majukumu, unatarajia maisha hayo yataendeshwaje? Na hii na yenyewe. Kwa hiyo sheria inatambua, lakini kama huyu mwanaume anafahamu wajibu, mnakubaliana kabisa kwamba tukope tufanye hiki.
Lakini kama anakwepa majukumu yake, unafikiria mwanamke yeye afanyeje? Inabidi akope. Anakopa kwa nani? Kwa jina lake. Tena juzi juzi hapa kuna kesi ilitokea. Yaani mwanamke alichukua picha ya mume wake akapeleka akaweka kwenye fomu, akajaza akaweka sahihi ya mume wake akaweka, akachukua mkopo. Mwanaume hajui kabisa kama mkopo umechukuliwa. Siku ya siku sasa marejesho, mwanaume yeye anatoa hisa, kumbe kuna marejesho, mkopo ulishachukuliwa. Yule mwanamke alichukua mkopo akamkopesha dada yake, alikuwa ameumbiwa na mtoto. Yule mtoto bahati mbaya alifariki kule hospitali na hela zile zimeenda. Yule dada amekuja amekaa, hajajitafuta vizuri, marejesho yanaanza kuomba. Yule na yeye wakati amefiwa ametulia, hajaanza kufanya biashara ile arejeshe, ikawa kimbembe, mkopo unatakiwa. Yule huyu aliyekopa amejifungua na yeye haendi barabarani. Sasa mwanaume ndo anauliza, hiyo rejesho ambayo tunadaiwa ulilikopa lini? Nani alikudhamini? Anaenda kwa viongozi wa kikundi anamuonyesha fomu na picha ya mwanaume hii hapa. Wewe ndio ulisaini ulimdhamini mke wako. Kwa hiyo ndio hiyo kwamba huo wajibu. Ina maana kwamba kuna sehemu labda alikwepa, hawakukaa pamoja wakazungumza, tukope kwa ajili ya nini? Hauwezi kukopa kwa ajili ya kukopesha mtu mwingine. No. Kwa hiyo hii yote hii haki na wajibu kwa wanandoa ni sisi tunaambiwa hapa, sisi tuna wajibu wetu, tunaujua, tunatimiza wajibu wetu katika ndoa zetu, na wao wale ambao tunaenda kuwafundisha tuwafundishe hivyo.
Ya Kiislamu ndoa inaweza kuvunjwa kwa njia ya talaka, lakini pia kwa mujibu wa sheria ya ndoa, ndoa inahesabika kuwa imevunjika ikiwa imevunjwa na mahakama. Kwa nini wanasema itahesabika imevunjika pia ikiwa imevunjwa na mahakama? Nadhani kuna sababu moja tu, inaweza sio kubwa sana, lakini ndio sababu. Napofunga ndoa huwa kinatolewa cheti cha ndoa. Baba asema tunajua cheti cha kiserikali, iwe Mkristo, Muislamu, vyeti vinatolewa na RITA. Vile vyeti vya ndoa ukiviangalia vina namba. Kila cheti kina namba na hazifanani. Kila cheti kinakuwa kina namba. Kwa hiyo ndoa inapovunjwa, huku mmepeana talaka, mnasema sisi tumemalizana, lakini mna kile cheti. Mnapotolewa cheti kanisani, mchungaji kama nitakosa atanirekebisha, nakala inabaki kwenye kile kitabu cha vyeti. Kile kitabu kikiisha kinapelekwa wapi? RITA. Kwa hiyo wanajua namba fulani mpaka namba fulani tayari hizi ndoa zilishafungwa na wanaishi kama wanandoa. Kwa hiyo ndoa ikivunjika, ukishampa mtu talaka, na maana utaratibu unaofuata sasa anatakiwa afike mahakamani ili kuja kuivunja. Sasa serikali ijue kwamba hiyo ndoa haipo. Kwa hiyo ikishavunjwa kule mahakamani, ikasema ndoa imevunjika, ikatolewa hati ya talaka, wengine mnaita kipande. Kuna taarifa sisi wenyewe sasa kazini tunaandika, tunamtumia anaitwa kabidhi wa simu mkuu, anatumiwa taarifa kwamba ndoa ya fulani na fulani zinakuwa zimeorodheshwa nyingi, ndoa labda ya fulani fulani imevunjwa, na zile hati za talaka tunavyojaza zinaacha na nakala, zinatumwa zote zinakwenda kule. Lengo ni nini? Kufuta zile au kuzikata kwamba hizi ndoa hazipo tena. Kwa hiyo ile taarifa isipopelekwa au huku ndoa mmepeana talaka alafu kule haijavunjwa, bado kule serikali inajua kwamba nyie ni mume na mke. Kwa hiyo ndoa talaka ikishatoka huku, maana yake utaratibu unaofuata ni kukamilisha kule mahakamani ili taarifa iweze kwenda.
Amemchukua mtoto wa mtu, wazazi wake hawajui chochote, mmefungisha tu ndoa huko kienyeji yenyeji. Na hili nalizungumza mpaka kwa sisi wachungaji, mashehe, huwa tunakosea tena sana. Nimeona kuna makosa mengi sana yanafanyika. Wakati mwingine hata sheria za RITA huwa kabla ya kufungisha ndoa kuna siku 21 zinatolewa za matangazo, na maana kama kuna mtu anataka kuzuia ndoa hiyo katika kipindi cha siku 21 anatakiwa kujitokeza kuja kuizuia ndoa kwamba isifungwe, labda huyu alikuwa ni mke wa mtu hajaachwa, huyu ni moja mbili tatu na siku 21. Lakini nimeona kuna watu wanafungisha ndoa ndani ya masaa 4 au 5, mtu anafungisha ndoa, hata zile siku ambazo tumewekewa na RITA za siku 21 hazifuatwi. Unamchukua mtoto wa mtu, wazazi hawajui. Ndio hoja ambayo alitoa yule dada pale, Hawajui chochote, mmechukuana tu kienyeji huko, mmekaa huko, afu unamchukua shehe fungisha ndoa, mchungaji fungisha ndoa, afu mimi nafungisha ndoa, afu yule mtoto unamchukua siku mbili tatu amekufa, wewe unampeleka wapi yule mtoto? Wale wazazi wake unaenda kuambia nini? Kwamba huyu ni mke wako au huyu ni nani? Kwa hiyo maana yake kinachotakiwa kifanyike, na ndio kitu ambacho sisi tutakiwa tutoe elimu huko. Yaani maana yake kinachotakiwa kifanyike, kama unamtaka mtoto wa mtu lazima wazazi wake wajue, na kama wazazi wake hawajui, basi uwakilishi lazima uwepo. Lazima uwepo uwakilishi au kibali. Sasa hivi vibali vinaweza kutuma hata kwa njia ya fax, kwamba mimi hapa nimefungisha ndoa, wazazi wako Mbeya, nikamwambia yule muaji, fanya utaratibu wa kuwasiliana na wazazi wake huko waliko Mbozi. Tukapiga simu kule tena kwa mtendaji wa kijiji, ameipokea simu, tunaomba tupeleke kwa mzazi wa huyo mtu, nataka kuongea naye. Kaongea na yule mzazi, huyu ni binti yako kweli, baba mama, wewe ndio halisi, ni kweli. Mwenyekiti wa kijiji anajua hiyo, hapa kuna moja mbili tatu, huyu mtoto wako anatakiwa, inakuwaje? Taratibu zifanyike. Taratibu zikafanyika, mahali ikatumwa, barua ikaletwa kutoka kule, tena wameifax na ina muhuri wa mtendaji wa kijiji, mwenyekiti pale, kila kitu imegongwa na wazazi na mashahidi wa pale, ikatumwa. Mimi ndo wananiletea kwamba kila kitu kiko safi, barua hii hapa nimeichukua na iweka kwenye faili, nafungisha ndoa, kwamba chochote kinachotokea mimi document ninazo. Kwa hiyo hivi vitu hatuvifanyi kienyeji hivi au kwa urahisi hivi, lazima utaratibu.